Swali la tano aliuliza, sheria inamtaka mwanamama asipaze sauti, maanake inamkataza kupaza sauti mwanamama. Hatakiwi mwanamama sauti yake ipayuke mbele za wanaume. Kanuni ndio iko hivyo. Sio tu asipaze sauti akiwa na wanawake wenzake huko anapaza sauti, lakini akiwa na wanaume, tena wanaume ambao ni ajanib, akiwa na maharimu hamna shida, yuko na kaka zake wanacheza, wanazungumza, baba zake wanazungumza, anaweza kupaza sauti, yupo kwao. Lakini akiwa na wanaume ambao ni maharimu wanaweza kumuoa, pale ndio imekuja limit. Tena Mwenyezi Mungu alimwambia wala takhdana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, wasinyanyue sauti zao, halafu sauti zile katika kunyanyuka kwake zikawa zinakishawishi. Wasifanye namna hiyo, ni sahihi kabisa. Sasa swali likaja, imetokea katika jamii yuko mwanamke pekee ndiye anayejua, anayeweza kufanya dawa, wanawake wengine hawawezi na wanaume wengine hawawezi kufanya dawa. Afanyeje mwanamke huyu apaze sauti? Tunasema hivi, kama ni mwalimu mwanamke huyu anaweza akafundisha, wala hakuna haraji. Anaweza akafundisha hata wanaume, hakuna haraji, kwa ushahidi. Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha kanat tufti rijal min as-sahaba. Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume, alikuwa anawafundisha wanaume. Maswahaba wanakwenda kwa Mtume, wanakwenda wanajifunza pale. Ummul Mu'minin ndio anawaambia, anawafundisha hili hili liko hivi, hili liko hivi, anazungumza nao. Kwa hiyo kama ni lengo kufundisha, mwanamke anaweza akafundisha hata wanaume, wala hakuna tatizo katika hilo. Labda ukileta hoja kwamba Aisha alikuwa ni mke wa Mtume na mke wa Mtume ni sawasawa na mama, kwa hiyo wanaume hawawezi kumtamani. Kwa hoja hiyo tunakubaliana, wanaume walikuwa hawawezi kumtamani Aisha kwa sababu tayari ni mke wa Mtume, ni mama yao, bimathabati ummihim, sawa. Lakini kwa dharura, kwa mazingira ya leo, wa dharura tuqaddaru ala hasabi qadriha. Mimi sasa sio mtaalamu wa usulu fiqh, baba yangu Sheikh Kombo atanielekeza. Kwa dharura, kama hakuna mwanaume wa kufanya hivyo, mwanamke anafanya dawa. Kikubwa kwamba
Uko shahidi, mwanamke alilazimika kutoa kauli kumpinga Umar bin Khattab mbele za watu.
Akidi. Ushahidi huko hapa, mzee ananikumbusha kwamba huko ushahidi yuko mwanamama alinyanyua sauti mbele ya hadhara ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab. Tena riwaya hii imezungumzwa kwamba wengine wanasema alikuwa kwenye mkutano, wengine wanasema kwamba alikuwa msikitini katika khutba. Tena yule mwanamke alisema ayutina Allah thumma yati Umar ibn al-Khattab, wengine wanasema thumma yati ibn al-Khattab wa yamna'ana. Katika mazingira kama hayo alinyanyua sauti mbele ya wanaume, jaiz kabisa. Misingi tu izingatiwe kwamba unazungumza haki na unakuwa unazungumza kwa sauti isiyoleta kishawishi.